Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia kufika siku ya leo kafanya kazi yetu hii. Lakini pili, nitumie fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani wote mliokula kiapo leo kwa kuteuliwa kushika nafasi hizo. Najua ni ndoto ya kila jaji kufika ngazi ile kule. Kwa hiyo hongereni sana. Nilipowachagua nilidhani mshauri wangu mkuu wa sheria atakasirika, aone mama hanitaki ni. Kumbe nikamwona kafurahi, nikaa najiuliza kuna nini? Kumbe ni ndoto ya kila jaji kufika kule. Kwa hiyo mimi niwatakie kazi njema, hongereni sana. Lakini nataka nimshukuru sana Jaji Masaju kwa kazi ambayo umenisaidia muda wote ukiwa mshauri wangu mkuu wa siasa, wa sheria, samahani. Nadhani bado mara moja moja tukikufuata, sio mahakamani, nyumbani, utaendelea kutusaidia. Lakini niwape moyo Mheshimiwa Latifa, Mheshimiwa Deo na Mheshimiwa Ubena. Matokeo ya kazi zenu nzuri ndio zimewafanya mpande mkaongeze majopo kule juu. Hongereni sana, na ni imani yangu kwamba mtakwenda kufanya ule wajibu unaotakiwa kule. Kama tunavyojua jukumu la utoaji wa haki nchini kwa mujibu wa ibara ya 107A liko mikononi mwa mhimili wa mahakama, na kwa mujibu wa katiba yetu muhimili huo uko huru, hauingiliwi na serikali. Kwa hiyo uhuru ule ukatumike tu vizuri, uendelee kutumika vizuri. Unatumika vizuri, uendelee kutumika vizuri. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, mwaka jana kwenye siku ya sheria nilitoa rai kuhusu umuhimu wa kuzingatia kanuni za utoaji haki kama zilivyoainishwa kwenye ibara ya 107A vifungu vidogo A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kanuni hizo zikizingatiwa kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi yenu kule juu, basi haki itapatikana na itatendeka haraka na kwa ufanisi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema hayo, nikupongeze sana kwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa mahakamani katika kuimarisha utoaji haki, ikiwemo maboresho makubwa katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA ndani ya mahakama zetu. Changamoto bado zipo, lakini mabadiliko ni safari, na safari hiyo tumeianza vizuri na tuna imani tutafika pazuri. Kwa niaba ya serikali niendelee kuhakikishia wewe binafsi na mhimili mzima wa mahakama ushirikiano wetu wa dhati. Namuona mtendaji mkuu ananitazama kwa mbali. Nadhani mambo yako sio mabaya, serikali tuwafanya vizuri. Asante. Sasa kwa wengine walio hapa leo, wameapa majaji tu, wengine wamekula kiapo, walishakula kiapo chao cha utumishi huko nyuma. Niwatakie kazi njema. Niwatake mkawajibike vizuri pale ambako mmepelekwa. Hapa kulikuwa na mabadiliko. Grace, umekuwa Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, si ndio? Ni jukumu kubwa kweli kweli, na jukumu linalotaka umakini kweli kweli. Sasa naomba haya mambo ya milipuko milipuko inayotokea ndani ya nchi yetu uende ukaisimamie vyema, wewe na timu yako mkaisimamie vyema. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utakwenda kuifanya kazi yako kama unavyotakiwa kuifanya na kuiepusha nchi yetu kuingiza kwenye kutolewa kwenye maalati na kusimamishwa usafiri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naomba ukawe makini katika kufanya kazi hiyo. Wengine mlio hapa ni waombe tu mkawe game changers katika maeneo mliopelekwa, mkafanye kazi vizuri, matunda yaonekane. Tumefanya kazi vizuri, sasa hakuna muda wa kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Niwaombe sana kila mmoja pale alikopelekwa akasimamie wajibu wake. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlio hapa na niwashukuru wote mlioko hapa. Nikupongeze Jaji Mwangesi, unalisha kiapo kila tukiteua hapa, lakini sijui nimekunyima meno, sijasikia jaji kampa adhabu huyu. Normally ukiniletea aonywe, aelekezwe, hebu kuwa na meno kidogo siku moja, niambie rais huyu anyukuliwe, ndio watu watakaa sawa. Basi baada ya kusema hayo, asanteni sana.